Jioni ya leo, stori magazetini.
Ujambo mtazamaji, karibu sana tena katika siku hii nyingine, siku ya Alhamis tarehe 20 ya mwezi wa 6 au Juni unaweza kusema.
Yes.
Karibuni sana jamani, kamwene mnogage sana watu wote ambao ni Wahehe kwa ujumla wake, lakini pia tuna Wakinga Wabena na wengine pia ni Wanyaturu Wachaga
Wakinga wanasema mapembelo vavene, Twambombo, tunonu, yeah, twasikono, tunonu.
Mapembe na Mavene. Yes. Sisi hapa kwetu nyumbani studio tu heri wa afya sana, lakini karibuni sana pia tuweze kushirikiana katika uchambuzi wa habari kadha wa kadha. Na siku hii ya leo wale wanaotupa nguvu ya kutukutanisha karibu sisi pamoja nawe, hawa si wengine ni Roro Dreadlocks. Hawa wanapatikana Kinyanambo. E bana, katika kuboresha muonekano wa mke wako mtarajiwa ni lazima uzingatie awe na nywele fulani hivi katika kuleta mvuto fulani. Nadhani unanizingatia sana nikizungumza hilo. Sasa katika ili kuboresha muonekano, basi moja kwa moja mpeleke au mfikishe pale walipo Roro Dreadlocks. Hawa wanapatikana pale Kinyanambo B kwa ajili ya wale wamejikita hasa katika kusokota hizo rasta, naweza nikasema kwa watoto, watu wazima, wanaume, wadada na kuendelea. Kutana nao basi huwezi kutoka bure kama ulivyokuwa awali.
Asante.
Jioni ya leo, stori magazetini.
Tutaanza na gazeti la Mwananchi. Habari zipo kemkem, na niseme tu ya kwamba habari ambayo imetrend katika gazeti la Mwananchi anasema mjadala bajeti ya serikali, yani gesi, sukari ni bomu.
Nakuelewa. Kwa kweli pele wakawanzile vilipula mabomu msukari mkudala. Ida vakita sivige vatigile
Subiri, wala usiwe na haraka.
nakuelewa.
Anasema wabunge wapinga tozo mpya ya gesi kwenye magari, badala yake wataka serikali iweke ruzuku.
Yes.
Msukuma akomalia sheria ya sukari, akumbushia bunduki zilivyotumika magarani.
Kweli tunakumbuka tukubuka mkudada. Ida afu wakati gilige imiwa mikefu. Ino siku hizi miwa kumbe mikefu.
Mbona miwa mboga afu pia ni msimu wake.
Mkudada pede serikali mlave bodi inayoshikilia masuala ya sukari ijitahidi kuliangalia ili kiundani zaidi.
Juzi hapa tumetoka kununua sukari kilo moja shilingi 8,000.
8,000.
Msukuma alikiri wazi jana, siku ya jana kwamba ilifika hata kule Mwanza mjini kwamba sukari kilo moja ilikuwa shilingi ngapi?
Yike 11,000.
Hasa 11 kwa maisha ya Tanzania.
Mkudada. Mkulima
Alafu pia kuna hoja moja alitoa. Ula kutigila dena. Hivi ni nani anayefahamu kwamba kule kiwandani kilo moja kwa bei ya jumla inauzwa shilingi ngapi? Au inatengenezwa kwa shilingi ngapi?
Hiyo atuelewi.
Kwa gharama gani? Inatumia mafuta kiasi gani?
Hiyo atuelewi.
Nani anayejua?
Ulo situkuelewa.
Kwa hiyo hizi gharama ni sahihi.
Ulo sikuelewa.
Kwa hiyo
Gesi, ila ulwa gesi bakagisile unofu kwa sababu alitutoa kwenye mtazamo.
sawa, ndio.
Idaa tukawa tumelige mituka amafuta. Tulikuwa tujui kwamba kuna kitu mbadala ambacho kinaweza kikatumika kwa ajili ya kufanya miundombinu ya usafirishaji.
Ndio. Ndio.
Lakini wameleta gesi, tumeimarika Watanzania tumeelimika.
Sawa.
Lakini ulwatozo lo balave mkudada serikali kubunge ko mlave babunge.
Kwa lugha nyingine kwamba kama tozo zitakubalika, itapanda kibali, ina maana gesi itapanda nini?
Zitapanda. Itapanda.
Dunia nzima iko busy kung'ang'ania au kuelimisha wananchi au watu wakazi wa duniani kwamba tutunze mazingira.
Nakuelewa.
Serikali ya Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yamefanikiwa kuhamisha wananchi kutoka kwenye matumizi ya kuni na pamoja na mkaa.
Na mkaa na mikala kwenye gesi.
Tayari tunaelekea kwenye gesi. Leo tena gesi kipanda, tutaka tunaelekea wapi?
Mkulele.
Msaada utakuwa wapi?
Tuibanga kutelekela mabongobongo, mipaini,
Sisi kama waandishi jukumu letu pia ni kuisemea nini?
miekia ni yes.
Ni kuwasilisha taarifa za serikali kwa wananchi. Mimi nadhani kwa hili
Mkulele pene manzise kutali. Tuibanga kutelekela mieki, miblakiota, mikufa, mabongo, mukudada pene manzise kutali.
ama bongo bongo ama yasi, twende tuhame tena, twende tuhame habari hiyo katika ukurasa ule wa 4.
Lakini anyway,
Lakini pia mapya mauaji ya Asimwe paroko msaidizi mbaroni, ukurasa ule wa 6.
mukudada mukudada
Lakini pia katika gazeti la Mwananchi anasema Daktari Nzunda alivyoacha alama zake, ukurasa ule wa 3.
Kwa kweli.
Nimalize na habari mbili za mwisho, anasema Bakhresa Mo JSM wajitosa kuwekeza SGR
Nakuelewa. Na huu ulikuwa ndio mpango wa kuwekeza kwamba hii reli ikitengenezwa wafanyabiashara wawekeze sambi uchumi ukue wa Tanzania.
kabisa, ndio wawekeze pia. Namalizia mwisho anasema kamata kamata makahaba da yadaiwa kukiuka haki ya faragha.
Kwani kwenye kujiuza pia ni haki hapa Tanzania?
Hapana, serikali ya Tanzania ilivyo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu kuuza bidhaa njugu, njegele, mahindi, chumvi, sukari,
Maharage, mnafu, mchicha, fweni, nyaragi, lukalifya na zingine nyingi.
inaruhusu kuuza, lakini sio viungo.
Yaani fika hatua ache kuuza bidhaa unaanza kujiuza na wewe. Sasa nini maana yake?
Ulupende serikali kwanza, viko tuli nyinyi. Viko tuli nyinyi.
Naomba tule gazeti jingine.
Mvua itakuwa yenyeshi kwa sababu ya nyinyi.
Itakataa.
Mbadilishe hiyo tabia.
Twende?
Tunaenda gazeti la Wamachinga, I mean sauti ya wanyonge.
Nakusikiliza. Twende kazi.
Anasema paroko baba mbaroni mauaji ya mtoto wa Simwe.
Asante.
Mkulala polisi ngemve pawipi ngine bapili zawadi ya finganga.
Neli lita moja ya ulasi.
Mkulala kwa sababu wamefanya vizuri, wamewajibika kwa kweli.
Safi. Safi.
Kwa polisi Tanzania wamefanya vizuri.
Safi. Safi.
Akutwa na viungo pia watoto, pia wapo wengine wanane akiwamo mganga wa kienyeji.
Ah, wewe naye wakukanyaga.
Tena inavyoonekana, inavyosadikika, huyu baba, huyu paroko alifanya
Ndio. Ndio. Okay.
connection ya kumtafuta mganga, sio hiyo omba. Na hatuna akiwa kwa gharama zake na tunavyojua mshahara huu umetoka sehemu takatifu, anatoa hela anaenda mkudada pede ya huyu apefu inyi.
Nyimweni kwa gharama zake, kwa mshahara, sadaka za waumini.
Lakini kuna wakati fulani watu kama hawa wanaharibu vitengo vya maparoko.
Sana.
Tunaanza kuwa na wasiwasi na maparoko, kumbe hawa hawakuingia kwa ajili ya utumishi.
Sana. Iko hivi, kanisani wanahudhuria watu tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na watu wenye ulemavu wa nini?
Mkudada
Ulemavu wa ngozi.
ongozi
Pale mahala ni mahala tulivu, kuna watu wanaenda kupona. Unajua juma zima umehangaika, umeteseka, nikazungumza na Mungu wangu.
mkudada fulani ameniacha, unaenda kuomba Mungu akusaidie.
Lakini yes, wale wenzetu ambao wamesoma theology wamepewa kibali kabisa kwamba hawa watu ni watu rasmi kwa ajili ya mambo ya Mungu.
Yes.
Eti hao sasa ndo dunia leo wanageuka kuwa ndo hatari kwa raia. Mimi nadhani ni la kulitazama, wajitathmini vizuri.
Ili lisishie tu makanisani, tuangalie mpaka misikitini, mashehe, maimamu, wachungaji, maparoko pamoja na mapadri na yes.
Anda walitazama makatekista pia, wazee wa makanisa.
Tuhakikishe tunaingia katika utumishi, tusiangalie masuala ya maslahi, kwa sababu tunaharibu vitu kama huyu hakwenda kwa ajili ya utumishi, alienda kwa ajili ya pesa.
Safi. Hapana. Maslahi binafsi.
Ndio maana anaharibu. Pede polisi mmefanya vizuri sana kwa kamata. Habari nyingine, hii habari katika ukurasa wa pili. Habari nyingine nasema Dr.
Sawa?
Mpango tumwenzi Nzunda kwa uadilifu na uzalendo.
Okay.
Hii katika ukurasa wa pili. Uzio wa pilipili ulivyosaidia wakazi Tunduru kulinda mazao yao dhidi ya tembo, I mean ndembwe.
Safi. Au ubunifu.
Yani ulukanzi lwa pilipili pede bakaba silule nani mkudada wa pilipili.
Ulukalifye. Ukijichanganya.
Ndembwe zote zikakimbia kwa sababu angalia teknolojia gani ambayo ungetumia Mtanzania kwa ajili ya kufukuza ndembwe.
Ndikakipete hei. Ah, ni ngumu. Alafu tembo mwenyewe anatisha ndugu yangu.
Tembo ana nani? Watu wa Tunduru wakaamua wajiongeze, wavike mlukanzi, wabaki pilipili.
Hivi
Sambe pesa sama.
Tunduru pale. Tunduru pale wametawala Wayao, kuna Wangoni pia.
Nakuelewa. Akina nawapa saluti.
Heshima nyingi kwenu.
Wae tunatakiwa kujifunza kutoka kwao. Ya mwisho kwenye gazeti la Wamachinga, bajeti yaeleza mkakati wa Rais Samia masoko kimataifa ya ukurasa wa 4. Gazeti la Machinga namaliza kama hivi, nadhani kama ulipata nakala yako umesoma na umeweza kuelewa. Mimi pede ndisinzi gazeti.
Gazeti la Majira kama unavyoona, nitaanza na habari ya kwanza ambayo imekolezwa wino kwa wino mweusi kabisa.
Nakuelewa.
Anasema paroko mbaroni tuhuma za mauaji mtoto albino.
Nakuelewa. Weka ndani kabisa.
Imejirudia.
Nakuelewa.
Anasema ni wa miaka 2 aliyeuawa Kagera, yadaiwa ndiye aliyemshawishi baba mzazi wafanye unyama huo, yumo pia mganga wa jadi.
Mzoefu.
Ukurasa ule wa 4 na tumekwisha kusoma.
Huyo watu vifise kabisa.
Tumekwisha kuchambua tayari, lakini vile vile fumbo zito, vifo viwili, vifo vya aina vya ajali, marasi wawili.
Nakuelewa. Mkudada pede tukalonzili golo wakutigiwa lasi wa Kilimanjaro huyo pede mkudada lungulie sana.
Inasikitisha. Inasikitisha kweli. Nasikitisha. Na Jumamosi kwa mujibu wa vyombo vya habari kwamba anakwenda kupumzisha kwenye nyumba yake.
Yeah. I say ngweli we.
Basi tunakushukuru sana mtazamaji. Lakini pia habari ya mwisho, habari nyingine nasema uchumi wa viwanda kukua zaidi kwa mtandao imara wa barabara TARURA.
Talula mkudada nyongi pia. Kwa sababu Talula mkudada wakavisile na simenti manyilami barabara ya simenti kukitilu.
Vipi nasema? Ulo.
Pele tubita tutegulu lasi tukolo mlami na bodaboda kwigoda kubaduli mbiki ambao tubita pede kuna nani, lakini bakase milwe ya nani ya kuluma kumafinga kubita kuna nani kumgolo
Ulo. Ulo. Pede moja kwa moja. Ngala file yakwiye kumgololo. Tukushukuru sana Mheshimiwa Cosato Chumi asubuhi ya leo mimi nimekuona. Pia Mheshimiwa Rita Kabati, Mheshimiwa mbunge viti maalum tumekuona wamezungumzia, na Mheshimiwa waziri amekiri wazi ya kwamba bajeti tayari ishatengwa.
na kuelewa.
Kilichobaki nini?
Utekelezaji.
Tusuka serikali ilave kwa jicho la tatu pede.
Lilukagule kabisa. Kabisa kabisa. Lakini pia wananchi washauriwa kujiunga na bima kujikinga na majanga. Huu ni ukurasa ule wa 4.
Na kuelewa hiyo bima
Habari hiyo utakwenda kuisoma kwa upana zaidi. Namaliza na habari ya mwisho.
na kuelewa.
Lwa bima lolangita kabla sijama.
Mkudala wa bima uliopende wamefanya vizuri.
Balukagule.
Wananchi tu tunajitambua kuhusiana na bima kwa sababu asupuli muno yeye aisuka matamwa amajanga kitaifa kutikila inyumba ilandukile hamna.
Ena. Awas pale. Iajali. Asipale mjaratiba yo.
Sasa pe witamika wewe wankuolela mteja wa matebele mkudala amabiki matebele gene saizi wakati wa mavuno kila mtu anayo ndani.
Bamatebele.
Unakuta unahatarisha maisha yako.
Unaanza kwa kabisa.
Tafuta bima rahisi ili kusaidie ukiumwa uende ukatekeleze afya yako iweze kuwa nakuelewa.
Kwenye maisha yako. Habari ya mwisho bwana kwenye Majira katika ukurasa ule wa pili nasema sekta binafsi yachangia udhibiti usafirishaji viumbe pori nchini Tanzania.
Nakuelewa. Ulo sekta binafsi wabarikiwe wakinani na ile huduma ya TF.
Kebakaginite. Kabisa. Alafu hivi viumbe pori unajua ndio vinavyoongeza pato la taifa.
Ni kweli kwa sababu ya utalii mkudada.
Inokangi kabisa inokangi neke babankangi singitso pideke biba bakwananga.
Gazeti jingine ni Nipashe ndipiufe sambindi vyendi pifu ndamiango watike mauaji mwenye albino paroko mganga na baba mbaloni.
Ndio.
Hapa wamefanya wadaiwa kukutwa na viungo wakisaka wateja, ukurasa wa pili.
Safi. Safi.
Simba Chawene kashfa zimezidi ardhi, washtakiwa kwa makosa ya jinai. Mkudadade. Samia atoa ndege msiba wa Ras Kilimanjaro, hii tumeiona hapo. Asa mafuriko Jangwani, mkudada tena. Asa Ramaphosa avuka mtihani aapishwa urais awamu ya pili, ukisoma katika ukurasa wa 19.
Kule South Africa. Kule South Africa.
Pede huyu ni rais wa South Africa. Pede ndemea
Tukushukuru sana mtazamaji, tuhonge zetu vai yenu kwa sababu ulikuwa pamoja nasi katika uchambuzi wa kipindi kizuri cha jioni ya leo, na tumebakiwa na dakika 4 kama 4 kwenda kukamilisha kipindi cha siku hii ya leo.
mkudada. Nakuelewa.
Lakini kabla tujaenda mbali sana, wanaotupatia nguvu sasa hivi hawa ni Lolo Dreadlocks. Hawa wanapatikana pale Kinyanambo.
Nakuelewa.
Kama unataka kubadilisha muonekano, chukua tu nambari ya simu kwenye runinga yako inayopita hapo. Chukua nambari ya simu, wasiliana moja kwa moja. Nenda pale Kinyanambo B karibu na majengo ya Asasi. Kwa juu yake kidogo tu utakutana nao. Sasa tupate pumziko fupi uweze kupitia tangazo hilo kwa uzuri. Baada hapo tutakwenda kurudi baada ya sekunde chache.
Jioni ya leo. Stori magazetini.
Kwa hiyo ambao ushajipatia gazeti la Mwananchi, natumai kwamba umekwisha kujisomea habari hiyo.
Yes.
Anasema hadithi mpya sehemu ya kwanza katika gazeti hilo ukurasa ule wa 16. Natumai tayari umekwisha kuona, inaitwa Zindiko. Mimi natumai tayari umekwisha kuipata.
Yes, na ulongweli.
Lakini pia Simba anga kwa anga. Lakini pia TFF Yanga kumekucha. Na habari ya mwisho pia anasema Viki aipania Zambia baada ya kung'ara Moro. Hiyo ni masuala yale ya gofu na kuendelea.
Ninakuelewa.
Habari ya mwisho kabisa katika gazeti hili la Mwanaspoti anasema Samatta atoa sababu kujitoa Stars.
Wakati gazeti la saba Wamachinga Sport, gazeti la Wamachinga Sport, Yanga yalipa deni la Doumbia Kambole, Miquissone Chilunda nao wapewa thank you Simba.
Asante. Kitu kalo nzile mbonu kalo.
Mkuda kutigira Simba samani viongozi. Kama mtaka kuwapa watu thank you, muwakusanye lwa kumtwaga mmoja mmoja saa ituma manga siku imwe mnakuta Miquissone ameanguka njiani.
Kwa pamoja. Alafu kuaga sio jambo zuri. Jamani kukaribia ni jambo zuri. Anaingia mmoja mmoja lakini kwenye kutoka enano bateliko bilano je.
Ni jambo zuri. Waite sambeva gage likuvi mjomba. Mkudada be, ulipende, mtangalia wenyewe kama mtapenda muwaite wote.
Be.
Kama ni 15 kwenye kigrupu jamani, thank you sambi babitage. Maxime yatambulishwa Dodoma Jiji, hii tumeiona na maliza wa Machinga Sport na ingia michezo Nipashe.
Asante. Sawa.
Anasema kwamba Yanga tumewalipa waliotuburuza FIFA, yani wakati sio FIFA ya tayari tuvaombi tena.
Asante.
Yasema Idawi tena yatangaza kuanza kutoa thank you Julai mosi, huku ikimtaja Okra Magic kutoka huko Ghana.
Asante. Asante.
Jobo kwa mkopo, Chilunda apewa thank you, Jobo batige olelage klabu ya kupita kwa mkopo, lakini Ronaldo aweka rekodi ya michuano Euro, yani kwamba Ronaldo ni mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza waliocheza michezo mingi ya Euro.
Ndio. Mingi sana.
Bebe na mimi yangu pende mimi mkudada
Ndio namalizia habari za mwisho. Baada ya hapo tutakuwa tunakuaga mtazamaji. Habari hizi zilizojiri sana na kuja na tutagwe kitu tupige leo na Anasema timua yaendelea kupamba moto Simba Sports Club, lakini pia Miquissone Chilunda nao pia wafungashiwa Pende wewe vahele.
Kabisa kabisa. Vitu vya nani vya magazeti. Mkudada.
Lakini pia habari nyingine anasema Jobu amwomba radhi Morocco wa Tanzania.
Mukulela.
Lakini pia Miquissone Chilunda bye bye Simba. Nimalize na habari ya mwisho anasema pia Yanga yakana kudaiwa vifaa vipya hadharani. Mimi niseme nini mtazamaji? Ulikuwa pamoja nasi katika kipindi kizuri cha habari cha jioni ya leo, na tumekuchambulia magazeti kadha wa kadha. Tulikuwa na gazeti zuri kabisa la Mwananchi, nikakuletea gazeti zuri kabisa la Majira, lakini pia nikamalizia gazeti la Habari Leo.
Ndemi yako ndi yagwe Uhuru wa Machinga pamoja na Nipashe.
Na tuhagwa magazeti mbega lingani habari tukupeli kipindi kitambuliwa jioni ya leo na wewe yetu sinze tayari. Wadhamini waliotupa tumeona matangazo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Linda Selekwa kwa vijana, tutumie fursa hiyo.
Yes.
Mashindano yameanza tangu tarehe 19.
Ako. Kwa kweli.
Kwa hiyo fursa ni kwetu sisi, kama tutaamua kupuuzia basi wewe ni juu yetu, lakini lengo kubwa ni kupambana dhidi ya rushwa. Pede rushwa imeanza kuchukua nafasi.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Lakini vile vile tutokomeze.
Tutokomeze.
Lakini vile vile Roro Dreadlocks hawa wanabadilisha muonekano wako kwa kusokota zile rasta na kuendelea. Jamani, jioni ya leo sisi hatuna mengi, tuwatakie jioni njema. Bebalaga wakinga wako.
Mukulela ne Jimson yake ndeba bye bye vakinga mukulela ku market. Livingstone milima ya kule wanaita wapi kwenye bustani ya Udizungwa abankumufindi pele bye bye ndemio ntuona pamilao.
Mwambo.
Jioni ya leo. Stori magazetini. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.